Kuna mjadala unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutokuonekana kwa muda mrefu kwa mkuu wa mkoa wa ARUSHA, kijana mwenzetu, na
Ndio. Ndio.
Rafiki yake.
umeshapatiwa majibu mengi tu, lakini watu ni kama hawataki kupokea majibu ya kwamba yuko likizo. Kwanza nitake nifahamu kutoka kwako, umewahi kuzungumza na Paul Makonda kwa kipindi hiki?
Jana.
Umezungumza naye jana?
Jana.
Yuko wapi?
Yuko ARUSHA, amerejea.
Anazungumza nini na yeye akisikia watu wanavyomtafuta?
Usiana shangaa tu. Paul alikuwa mapumziko ambayo ni ya kikawaida kwa sababu alianza kazi bila kupumzika. Yaani kutoka kituo kimoja kwenda kingine unakuwa na zile siku 14 za mapumziko. Utaratibu unasema hivyo. Yaani wanasema wanashumu kwamba unakwenda kukusanya mizigo, kuaga ulikokuwa na kurudi. Lakini hizi alizitumia kama issue za kifamilia, kuboresha afya ya familia yake. Nikichukulia lugha hivyo. Na alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kwa Paul yupo sawa sawa, very healthy,
Yeah.
Alikuwa hana changamoto yoyote.
very powerful. Alikuwa kwenye mapumziko hiyo ya kawaida, kwa sababu iko hivi. Hata mimi nikienda mapumziko kama katibu mwenezi, sintozungumza kwa sababu nitakaimisha mtu. Mkoa wa ARUSHA ulikuwa unakaimiwa na Nurdin Babu. Sasa wewe mkuu wa mkoa umekaimisha mtu, unazungumza tena huko uliko. Huyu aliyekaimishwa humwamini?
Kwa hiyo jana mmezungumza kwa simu.
Sasa
Okay.
I mean it, yes.
Unadhani kwa kutazama performance ya Makonda, unahisi ni mtu ambaye yuko hatarini kiusalama?
Hapana.
Ana maadui wengi?
Sitaki kuamini hivyo.
Kwa nini watu wana
Kwa nini umeibuka huo mjadala wa kutokumuona? Yaani kutokumuona imekuwa ni habari.
Iko hivi, sikiliza, ngoja. Napenda sana kutumia mpira kama mifano. Utakapomuona Messi hatambi uwanjani, lazima kila mmoja ana wasiwasi. Hivi yupo? Sio, unaelewa? Paul, style ya utendaji wake wa kazi mnafahamu, yani ni mtu ambaye kwanza Mosi ni mtu wa mitandao. Yani kila jambo lake ni habari. Sasa mnapoona na amechangamsha media zote zimechangamka. Lakini staili ya kusikiliza shida za watu na utatuzi anaofanya bado umekuwa ni kivutio.